Mkimwazima Mayele wana vipi?
Kwa sababu ile Mayele mzee wa hapa. Mayele baba lao. Mayele oye! Mayele oye! Mayele baba lao.
Hapo hapo.
Dua yangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kama anasikia Mwenyezi Mungu na mwezi huu wa Ramadhani huu, Simba waende kufungwa. Dua yangu yote kwa Mwenyezi Mungu, kama Mungu anasikia Simba leo akafungwe, kiukweli wa Mungu hakuna timu ninaichukia duniani kama Simba. Ninaichukia sana sana, na sitaka niipende Simba. Yaani siku Simba inashinda mimi silali, naumwa. Na leo hii naomba kwa Mwenyezi Mungu Simba ikafungwe magoli zaidi ya 5.
Uje tena kesho hapo uje unitafute.
Una uhakika?
Na uhakika 85%.
Hatutakimbia hapo.
Ah, mimi siwezi kukimbia Simba. Hivi unaweza kumkimbia mkeo?
Ah, nimekuwa mke tena.
Ah, unaona kwamba unaweza kumkimbia mkeo?
Hamna, huwezi kumkimbia.
Sasa, yani mapenzi, yaani ukishakuwa na mapenzi una mapenzi tu. Yaani mapenzi ni mapenzi tu. Mimi ni Simba. Siwezi kuiama Simba, siwezi kuikimbia Simba.
Kwa hiyo Simba ni kama mpenzi wako.
Yaani Simba ni kama mpenzi wangu mimi yani. Yupo moyoni. Kwa hiyo nasema hivi kwamba wana Yanga tunahitaji maombi yao.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Lazima muingie nusu finali.
Uhakika. Mbona Simba amezubaa jamani? Simba vibe. Leo uhakika.
Naona amepoa.
Hamna, lazima leo tushinde na tutaenda hata kama watatufunga, lakini kwa goli la faida.
Pale napo kinawapa ubuki bodi.
Na kikosi changu na kiamini na forward wangu wazuri, viungo wangu wote wazuri, bato to bato. Leo uhakika kabisa kudhihirisha ulimwengu na mtakubaliana na mimi.
Tusio kaanza kukimbiana hapo.
Siwezi kukimbia kwa sababu ndio chama langu na ndio dume Tanzania peke yake. East Africa sisi ndo tupo kwenye mashindano haya bila klabu yoyote nyingine East Africa na kati. Simba ndio inaongoza. Kwa sio Topolo Yanga, sijui Gor Mahia, sijui nani, timu zote leo East Africa wanaangalia Simba. Huo ndio ukweli.
Lakini hata pia nao Yanga wanaongoza ligi sasa hivi. Umeona moto wa Mayele.
Mayele ni mchezaji mzuri, hatuwezi kukataa, lakini hata sisi wamefanya hao kina Kagere, wamefanya kina John Bocco, wamefanya kina Mchiba Mugalu. Kwa hiyo hayo mambo mengi tumefanya sisi. Pablo Franco kwanza asiende ku defense kwa maoni yangu mimi, ila ningependa kuanzisha viungo wa kabaji.
Kwa
Angemwanzisha huyu nani, huyu Mkude, aanzishe na huyu nani Mganda Tadei Lwanga, ili kusaidiza mabeki. Tufanye mashambulizi kwa kushtukiza na imani tutafanikiwa kwa 100%.
Ngome sijapoa. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Kama kawaida, da Yanga Afrika, timu ya wananchi Tanzania, na mpaka sasa hivi inawakilisha kule Simba tumeshamfunga goli 1-0. Lao, tusidanganyane.
Sasa nini kinachokupa kiburi?
Hawa hawana lao. Hawana timu ya kuwazuia wale na uwezo wa kumzuia hawana. Umenifahamu? Na sisi tunawaambia waende kurudi kwa mafungu tarehe 30 tunawasubiri. Dada zao tushatandika kule. Tunawasubiri na wao wenyewe. Wasije kutusogezea siku. Dada zao tushatandika, tunawasubiri na wao wanaenda kukata vitunguu kwa Sauzi, warudi hapa Tanzania.
Kwa mnyama anaenda kufa ngapi?
Mnyama anakufa 2-0.
2-2.
Mnyama anakufa 2-0.
Nije nikufuate hapo.
Nifuate kijiweni hapa, nakupa kasusu ipo hapo. Mnyama anakufa 2-0.
Huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anasema
Yanga Yanga oye!
yes, pengine labda kutokana na wewe ni shabiki wa Yanga lakini pia ni Mtanzania.
Ni mwanachama kabisa wa Yanga.
Na lakini ni Mtanzania.
Kindaki ndaki.
Lakini ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania, lakini alipo Simba, alipo Yanga, hawezi kumtakia mwenzake mema hata mmoja.
Ndio. Kwa hiyo sasa sikushinda Simba Tanzania ameshinda.
Simba hawezi kumtakia Yanga mema na Yanga hawezi kumtakia Simba mema. Sisi tunaenda kwa mfumo waliotuwekea wazee wetu. Simba na Yanga sisi ni wapinzani wa jadi. Asikwambie mtu au wengine wote sijui nini sijui hakuna. Simba na Yanga sisi ni wapinzani wa jadi, tunataka tuoneshe upinzani wetu wa jadi. Simba leo anakufa 2-0. Wewe kesho njoo hapa.
Simba leo safari yao imeshakwisha.
Kesho nitakuta umefunga kibanda umiza hapa.
Wameshatulia. Wameshatulia. Na sasa hivi wape salamu. Dada yao tayari kashakufa pale. Kwa Mkapa machinjioni, dada yao kashakufa. Na jana wakamtuma na Mungu kafa pale. Tarehe 30 tayari. Hao washakufa. Na ndio maana umeona. Wamepoa, angalia hao. Yani sema viongozi wasije akatupa pressure tukaja tukaanza kufa mmoja mmoja kwenye vibanda umiza kama hivi, wakatupa moyo bwana, shangilieni.
Mkimwazima Mayele wa wana vipi?
Kwa sababu ile Mayele mzee wa hapa. Mayele baba lao. Mayele oye! Mayele oye! Mayele baba lao.
Kwa hiyo neno lako kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
Mashabiki wenzangu wa Yanga, tukeni tutulie. Biriani inakuja tarehe 30. Simba hawatoboi kwa Mkapa pale saa 11 biriani inakuja tarehe 30. Tunakaribisha.
Unawakaribisha.
Tunakaribisha. Sema wasije kaanza wao sijui tumechoka sijui nini, hatutaki sababu. Yaani sasa hivi mwanzo mwisho tunatangaza ubingwa sisi bila ya kufungwa na timu yote hapa Tanzania. Tunatangaza ubingwa bila kufungwa timu yote hapa Tanzania. Na Yanga Afrika bwana.
Eti.
Tunanenepa bwana. Tunanenepa. Yanga vipi bwana? Mapema tu.
Mapema.
Mapema sana. Tupo sana.
Asante.
Jangwani. Sasa hivi tuko Victown hapo brother. Unajua kutoka hapa na Victown sio mbali.
Naelewa.
Unaelewa eh? Na pale Victown kambi yetu imetulia. Ina utulivu. Wale waganga waliopanda ndege wale, ndugu yangu, brother wangu. Wale wanaenda kuachwa South kisha wanaenda kupoteana wale.
Hawana visa wale.
Umejuaje kwamba ameenda na waganga?
Brother, wamebeba mabegi ya waganga mpaka nyoka wamo mule.
Nyimbo za Yanga Afrika tumeshazizoea. Wameimba singeli, wameimba taarabu, bado Simba bado wapo tu. Kwa hiyo Yanga sisi tumewazoea kwa nyimbo zao. Na haya hizi yote Yanga wanayoongea kwamba Simba sijui anaenda kufungwa, wameongea kwa sio leo tu.
Sio leo tu.
Mpaka tumefika hapa ni dua za Yanga Afrika. Mpaka tunafika hapa ni dua za Yanga. Yanga anaenda, Simba anaenda kufungwa, Simba anaenda kufungwa, Simba anaenda kufungwa, kumbe bana wanatupigia dua. Kwa hizi dua zao sisi tunazihitaji sana. Uje tena kesho hapo uje unitafute.
Una uhakika?
Na uhakika 85%.
Tutakimbiana hapo.
Mimi siwezi kukimbia Simba. Hivi unaweza kumkimbia mkeo?
Nimekuwa mke tena.
Unaona kwamba unaweza kumkimbia mkeo?
Hamna, huwezi kumkimbia.
Sasa, yani mapenzi, yaani ukishakuwa na mapenzi una mapenzi tu. Yaani mapenzi ni mapenzi tu. Mimi ni Simba. Siwezi kuiama Simba, siwezi kuikimbia Simba.
Kwa hiyo Simba ni kama mpenzi wako.
Yaani Simba ni kama mpenzi wangu mimi yani. Yupo moyoni. Kwa hiyo nasema hivi kwamba wana Yanga tunahitaji maombi yao. Fanya kazi ya kugonga tu. Umenyelewa?
Na wewe ndo unagonga.
Na mimi nagonga. Kwa sababu siwezi Kichwa siwezi kupiga.
Kupiga na kichwa.
Kichwa siwezi kupiga. Never. Yaani mimi huyu Mayele anayesemekana kwamba ni forward mzuri. Mimi ni mtu wa mpira na napenda mpira. Mayele hajawahi kuwa mbovu. Lakini sio mzuri kwa jinsi wenyewe wanavyompambisha. Amekuja Kagera Tanzania hapa mechi ya kwanza tu hapa Tanzania, mfungaji bora Tanzania hapa. Alikuwa ni wa moto, alikuwa shikiki. Huyu Mayele sasa hivi alikuwa na goli 12 bro. Na kuna watu hapa Tanzania, wachezaji wa hapa hapa Tanzania wana goli 10 lakini walikuwa hawajawaimbi kama Mayele. Kwa hiyo sisi washabiki wa Tanzania ni washabiki mmoja kwamba sijawahi kuanza kuamini kwa sababu mimi siwaelewi. Kuna muda mwingine siwaelewi kwa sababu wanashinda hata kuamini vitu vyao. Mayele alikuwa na goli 7. Lusajo alikuwa na goli 10. Lakini uko cha kushangaza walikuwa haimbwi. Alikuwa anaimba yule aliyokuwa na goli 7. Ndio hapo utapokuja kujua kwamba washabiki wa Tanzania ni watu wa ajabu mpaka na waandishi wao wa habari. Kwa sababu nasema vipi? Leo hii ukiangalia kama waandishi wa michezo wote Tanzania, kwanza muda mwingine kuna muda mwingine sometime nasema yes, sometime no. Lakini nashukuru kwa sababu kama msimu huu wote wameiponda Simba kwamba wanaenda South Africa kwenda kufungwa. Sio kama ule msimu walisupport wakatuambia bwana Simba inaenda South Africa tunaenda kucheza na timu mbovu si ya ngapi, tukaenda kule tukafa goli 4. Lakini msimu huu nashukuru kwa maombi yao kusema kabisa kwamba Simba ni mbovu. Haiwezi kufanyaje? Haiwezi kupata matokeo.
Hawa wanaenda kufungwa.
Waenda kufungwa.
Na wewe unageuza hapo hapo.
Dua yangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama anasikia Mwenyezi Mungu na mwezi huu wa Ramadhani huu, Simba waende kufungwa. Dua yangu yote kwa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu anasikia Simba leo akafungwe, kiukweli wa Mungu, hakuna timu ninaichukia duniani kama Simba. Ninaichukia sana sana na sitaka niipende Simba. Yaani siku Simba inashinda mimi silali, naumwa. Na leo hii naomba kwa Mwenyezi Mungu Simba ikafungwe magoli zaidi ya 5.
Ili ulale usingizi mnono.
Ili nipate usingizi. Kwanza washabiki wa Yanga mara nyingi huwa tunanenepa. Hatuna stress sisi.
Ndio maana naona na ugeni unakunyemelea.
Niko vizuri. Niko vizuri. Kwa sababu ya Simba, Yanga inanipa amani moyoni. Lakini Simba ikifungwa na ikifungwa nitanenepa zaidi. Mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu wafungwe. Sina jinsi, sina jipya ya Simba inabidi wawapende watu mali asili na askari wa porini.
Sasa
Mimi sifanyi kazi mali asili. Mimi ni Mtanzania asili, lakini kuwapenda Simba ni kitu hakiwezekani mimi mpaka kufa. Ukweli ndio huo.
Sasa mzee wangu, mbona umeongea maneno mazito sana?
Lazima niongee. 75% Simba washabiki wao na midomo michafu. Na ndio hao Mungu atawaadhiri leo. Wana midomo michafu kufuru. Sasa mimi Yanga kama Yanga, timu yangu mimi ijeenda kweli. Lakini Tanzania bado sisi Yanga tuko juu kwa kila idara. Simba kama Simba wao wanapata magoli kwa matatizo. Na leo Simba waende kufungwa ili tubaki hapa nyumbani na ubingwa sisi Yanga tunachukua.
Kwa hiyo
Yani hapa kama nilie rafiki yangu. Na wachukia Simba kama nilie. Hao wa nyuma wenye kupiga wenye Simba Simba Simba. Simba babu akai mtaani. Simba anakaa porini. Na nawachukia mpaka mashabiki wenyewe.
Hatari sana. Sasa hii kali ya leo.
Ndio hivyo ilivyo.
Kwa Simba naenda kufa ngapi leo?
5 5
Bila huruma.
0 5-0.
Sasa si wapi hata moja.
Ili hawezi kupata wale. Hawezi kupata.
Hawezi kupata hata moja.
Kama kwa Mkapa tu walipewa penalty ya bure. VAR ilizima babu. VAR ilizima, ndio mwaka wa kwanza kuona VAR inazima. Simba VAR ilizima.
Kwa hiyo mwamuzi hakuona kitu.
Hajaona mwamuzi. Alipigwa simu akitaka kwenda kule kuja kuchungulia VAR imezima. Ndio mara ya kwanza kuona mimi mwaka huu hayo. Inabidi TFF wazingatie hilo pia. Wa TFF mambo yameharibika. Kwa sababu sijawahi kuona VAR imefungwa. Mimi nimefika nimekaa kwenye TV naangalia mpaka mpira unaisha, sikuona hata kuonyeshwa basi hata kama ile kitu kinaonekana. Sijui walificha wapi VAR yenyewe hiyo.
Goli kuna naitafuta hiyo.
Alafu watuambie oh, mashine zimefungwa ndani, ziko chumbani, mstarejea mtaona mashine, sijui hivi na hivi. Basi hata TV yenyewe tuioni, ilienda wapi? Hii bwana iwafikia hao wahusika. VAR ilikwenda wapi siku ile? Morrison ajitupa yeye anapewa penalty. Kipa ana makosa kapewa kadi. Haya, kosa lake ni nini kipa yule siku ile si wa Orlando sijui. Mimi naomba Mwenyezi Mungu afungwe, hamna jinsi zaidi hapo. Labda nimwachie na rafiki yangu. Mimi naniuma babu.
Inakuuma. Haya bwana, asante sana. Unaona umetinga uzi mwekundu mwanangu.
Kuvaa rangi nyekundu haimaanishi kwamba mimi nitakuwa mshabiki wa Simba, hapana. Ni mapenzi tu ya mtu.
Ni mapenzi.
Ya.
Timisi napenda nyekundu.
Ndio, napenda nyekundu kwa ni nguo kama nguo zingine, na hapo nadhani umeona unavyovaa. Hakuna lebo ambayo inathibitisha ni jezi ya Simba au labda.
Sasa tunaona hii nyekundu, hii nyeupe na Simba ndo anaimiliki hii nyekundu.
Ni Lakers. Hakuna. Ili kwamba ni mapenzi tu.
Mapenzi tu.
Ya.
Sema ukweli mwanangu.
Ukweli ni kwamba mimi ni shabiki wa Yanga kabisa, na shabiki wa Yanga alialia. Zaidi huu ni mchezo na mpira siku zote kwamba unachezwa mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Huwezi kuutabiria mpira kwa kusema atashinda huyu, atashinda huyu, atashinda huyu, hapana. Ili swala inabidi tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye uwezo wa kuamua, sawa. Kikubwa hapa tutangulize kwanza uzalendo. Simba ni timu ya Tanzania, natoka Tanzania. Kwa upande wangu mimi Simba ni mtani wangu, sio adui yangu. Wengi wanaopoteza ile asili ya utani wa jadi kupeleka katika uhasama. Nimesikia baadhi ya maneno kwamba huyu anaongea hili, anaongea hili, oh sasa atafungwa 7, atafungwa 5 hivi, hapana. Mpira huwezi kuutabiri kwa mdomoni, angalia mchezo bado haujachezwa. Inabidi uache uchezo ndio uweze kuutabiri. Ila kikubwa mimi kama shabiki wa Yanga ninachoombea, dabi ipo pale pale, dabi ya Kariakoo itabaki pale pale. Sasa kama watapokuja kwamba wakihitaji masuala ya dabi, sisi tuko tayari, maana wenyewe wanaona.
Toka mzunguko wa kwanza, huu mzunguko wa pili, na zimebaki mechi 10 ligi kwenda kuisha. Simba anaona kabisa uhalisia jinsi ulivyo kwamba Yanga sijapoteza hata mchezo mmoja. Na asitegemee kwamba yeye atapokuja kwangu mimi nitapoteza kwake. Hapana. Kashinda zaidi kwa Yanga ni suluhu. Hakuna magoli zaidi hapa. Mayele nadhani unamuona. Kagere kule tayari hana kazi. John Bocco marehemu. Ukija kumwangalia Pape Ousmane Sakho ni mtu ambaye anakimbia tu pasipokuwa na misingi. Ukija kwa Aishi Manula ukitungua tu imo. Kwa hiyo mimi bwana, kikubwa zaidi tutabaki kuzungumza dhidi ya dabi tu. Swala la dabi litabaki pale pale. Anaporudi nyumbani sasa ndio anapokutana sasa na mwananchi tarehe 30.
Kwa hiyo ndo hapo anakuwa na Man City kakutana na Man U sasa.
Ewa, umezungumza vizuri sana. Kunaona vipi? Wale wote ni wakazi wa Kariakoo. Hapo nazungumzia dabi ya Kariakoo. Huyu mtaa wa Msimbazi, huyu mtaa wa Kaunda. Sasa hivi vitu viwili hivi ndio vinavyofanya kwamba nani atakaonekane nani ile jiji kalishika yeye, Kariakoo kaikamata yeye. Kwamba kila leo, kila kesho anatafuta namba moja. Kwa hilo sasa ndio mimi ninachowaomba ndugu zangu, waende South Africa wakacheze mpira mzuri ili wakirudi wakae wapumzike. Tarehe 30 tukamalizane kwa Mkapa Stadium.
Kwa Mkapa.
Stadium. Na hakikisha na nakwambia kabisa nimepunguza idadi ya magoli. Simba nimemkosa kosa 2-0. Hapa nimemkosa kosa kabisa, nimemkosa kabisa ni 2-0.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.